Na mtazamaji, hatari kubwa imeendelea kuwakodolea macho wakaazi wanaotumia daraja linalounganisha eneo la Loresho na soko la Kangemi kwenye barabara kuu ya Waiyaki.
Mtazamaji, ni kwa kuwa daraja hilo halijakamilika tangu lilipoanza kujengwa zaidi ya miaka miwili iliyopita.
Na mwanafunzi na hata wahudumu wa soko hilo wakihatarisha maisha kila siku wanapovuka, huku wengine wakiendelea kuuguza majeraha.
Na mwanahabari Givens Chanzu ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni shughuli kama kawaida kwenye daraja hili, daraja ambalo linaunganisha sehemu mbili za barabara kuu ya Waiyaki Way katika eneo la Kangemi. Daraja hili limekuwa sehemu muhimu ya maisha ya kila siku kwa wakazi wengi, lakini kutokamilika kwake sasa kunasababisha vifo na majeraha. Daraja hili limewaweka hatarini wakazi wa eneo hili, wakiwemo hata wanafunzi wanaolazimika kupitia kinjia hiki kila wanapotaka kuvuka barabara. Kwa muda wa miaka miwili, daraja hili halijakamilika.
Nahisi kustuka kwa sababu ni watoto wadogo, wanaona kucross barabara bado ni highway. Wakipitia kule juu unapata watu nao wanawaangalia tu. Juu pia hawana vile wanaweza kuwasaidia. Unapata kila mtu ako na shughuli yake.
Watu wa biashara pande ile hawakuji huku. Sasa sisi biashara yetu imerudi chini kwa sababu haikuwa vile yenye ilikuwa mbeleni. So kama serikali yenye iko saa hizi ya William Ruto akuje watutengenezee daraja, hata kama wale wa China walienda, sisi hatujui hiyo, kwa sababu serikali yenye inaingia lazima iwe iangalie wananchi wake.
James Aura angali anauguza majeraha baada ya kuanguka kutoka kwa daraja hili miezi kadhaa iliyopita. Familia yake ikiendelea kumhudumia kwani bado ana majeraha mabaya mwilini.
Tulipata mtoto wetu, kumbe alianguka kutoka juu ya bridge na akafunjika nafsi zake zote. Hadi saa hii mtoto mwenyewe akiendelea kupata nafuu, kuna madawa ambayo tumeweza kuambiwa na daktari tuweze kununua, lakini kwa sababu ya pesa tumelemewa kuzinunua.
Wakazi wengi hapa sasa wakieleza hofu, wakitaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kukamilisha ujenzi wa daraja hilo. Givens Chanzu, Runinga ya Citizen, Kaunti ya Nairobi.